Kufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama. Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Namsifu Yesu ameniokoa, namwimbia kwa furaha. Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio ngome salama. Namsifu Yesu ameniokoa, namwimbia kwa furaha. Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio ngome salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Dhambi haziingii, dhambi haziingii. Ikiwa Dhambi zako na wewe huwezi kuingia. Mbingu takatifu mno yajaa utukufu, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako na wewe huwezi kuingia. Mbingu takatifu mno yajaa utukufu, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako na wewe huwezi kuingia. Wako waingiao, wako waingiao, wale waliotubu dhambi zao na wao ndio waingiao. Wako waingiao, wako waingiao, wale waliotubu dhambi zao na wao ndio waingiao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
Beloved brethren,
ni shukurani kubwa
it's great gratitude
kwa Mungu wa mwanzilishi
to God of the founder.
ametufikisha siku ya Jumatano.
He has enabled us to read this Wednesday,
Ni siku ya mafundisho.
a day for teachings.
Siku hii imewekwa
This day has been put
kwa kufundishwa.
because of teachings.
Mafundisho ni kitu cha muhimu sana.
Teachings are things that are very important indeed.
Unakumbushwa njia zako, unakumbushwa mienendo yako.
You are reminded your ways. You are reminded your manner of life.
Mahali popote unapoenda kombo,
Everywhere you go astray,
neno la Mungu kazi yake ni kukunyosha.
the work of the Word of God is to straighten you.
Alikuhukumu, linakunyosha, linakuonyesha njia,
He doesn't judge you. It's straightening you. It's showing you the way.
linakuonyesha vile unatakiwa uende.
It shows you the way you are supposed to go.
Aliji kwa kukuhukumu, bali linakuonyesha njia mahali ulipopinda uweze kunyoka.
It doesn't come to judge you, but it's showing you the way where you are opposed so that you may be straight.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio inatufanya tunaacha kila kazi tunakuja kanisani.
What you ought to do is we forsake our cares and come to church.
Lengo ni kuja kusikia,
The idea is to come and hear.
lengo ni kuja kusikiliza.
The idea is to come and listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile mnenaji atakavyowezeshwa, vile mnenaji atakavyowezeshwa, tunakuja kanisani tufundishwe, tuchukue kile ambacho Mungu ametupa ndani yake, tunaenda na hicho.
The way the speaker will be enabled to speak. The way the speaker will be enabled to speak. We come to church to be taught. Let's take whatever God has planned for us in Him. We go by that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo siku ya Jumatano hii ikifika, upenda sana mimi kumpa nafasi mapema, na kila saa nawakumbusha, unapokuja
So this Wednesday, I normally love it so much to give him a chance early. And every time I remind you, when you come to church, when you come to church, in fact, you should pray to God to enable you to walk along with the speaker.
kanisani, hata uombe Mungu akujalie kutembea na yule mnenaji, maana yale maneno apewayo
Because the words is given don't come from his soul.
hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa Mungu.
They come from God.
Sasa tembea na yeye, enenda kule anakoenda yeye,
So walk with him. Just direct yourself where he's heading to, where he's walking, where he's heading to.
anakotembea yeye, anapoenda yeye, enda na yeye.
Walk with him.
Ukitoka hapa utatoka vile ulivyokuja,
When you leave this place, you won't get out the way you came in.
utatoka na kitu cha maana sana,
You'll get out with something so vital.
unapeleka, unaenda nacho nyumbani.
You are going with it to your home.
Hii ni uzima wako, hii ni amani yako, hii ni furaha yako.
This is your life. This is your peace. This is your joy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninaposimama hapa, mimi siye mnenaji,
When I normally stand here, I'm not the speaker.
mimi nakaribisha.
I just welcome him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siye mnenaji, mimi kazi yangu nakaribisha.
I'm not the speaker. My assignment is to welcome him.
Ndio maana nakuelekeza kwa mnenaji, umsikilize yeye, mpe masikio yake yeye, Mpe nia zako yeye, anene na usikilize.
That's why I'm guiding you to the speaker. You listen to him. Give him Your ears. Give him your mind. Let him speak, and you should listen.
Hutatoka hapa bure, utatoka hapa na kitu cha muhimu sana.
You won't get out of this place in vain. You'll get out of this place with something so important.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting time, let's bow down our heads so that we may give him a chance early to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeweka ndani ya mnenaji. Baba, ninakushukuru kwa kila uliyemleta, hata wale ambao hawajafika Bwana, watie nguvu na kuondoa kila kizuizi katika barabara, kizuizi chochote kile majumbani, Bwana ukawalete ili tuje kusikia lile neno umeliweka Bwana kwa ajili ya roho zetu. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, tulia mahali ulipo.
So become wherever you are. Be calm.
Neno linakuja pale pale, neno linatembelea kila mtu.
The word is coming right there. The word is visiting everybody.
Karibu Pastor Rimba, uje unene nasi, tuambie kila neno ambalo Mungu anakuhimiza.
Welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us. Tell us everyone that God is urging you.
Tuambie neno lile Mungu anakuhimiza, usilizuie.
Tell us. The word that God is urging you, don't stop it.
Tuambie, tuko hapa tunakusikiliza.
Tell us. We are here. We are listening to you.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Jumatano njema, Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
It's a good Wednesday that God of the Founder Mother has brought us together.
Tumelindwa.
We have been secured.
Wale ambao hatukuwa pamoja Jumapili ni tangu Jumatano.
For those whom were not together on Wednesday and Sunday,
Tumeokolewa na kila kizuizi
we've been saved from all the hindrances
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Tumeletwa pamoja jioni ya leo.
We've been brought together this evening.
Sitaacha kusema ili tukumbushane,
I'll never forsake saying so that we may remind each other.
kwa sababu kama mwanadamu hushika na alifundishwa
Because if a human being can cling and uphold to what is taught and settle in that,
na kutulia kwa hilo, ingekuwa haina haja ya kuja kanisani.
there could be no need of coming to church again.
Maana kila mmoja la Mungu limekaa ndani mwake,
Because everyone is having the word of God staying in him, is walking by that, is going by that word.
anatembea katika hilo, anaenenda katika hilo. Lakini kwa sababu yuko mtu tunayeshindana naye na yuko rohoni, sisi tuko mwilini,
But because there's someone we are competing with, spiritually and physically, it's called the devil.
anaitwa Shetani, anapinzana na la Mungu.
He's opposing the word of God.
Yeye ni mpinzani wa Mungu,
Every time he's opposing the word of God,
kufanya mwanadamu asipate la Mungu,
makes the human being not to follow the word of God,
asahau,
to forget,
asilione muhimu.
not to value it.
Ndio maana inatupasa kila wakati kuja pamoja,
That's why we ought every time to come together.
na ndio amri mtumishi wa Mungu Musa alipewa,
And that is the commandment that was given to the servant of God, Moses.
akaambiwa msiache kusanyika pamoja na usiache kuwakumbusha amri zangu
Who was told you should not forsake assembling together. And you should not forsake reminding them my commandments
za Sabato kila Sabato.
every Sabbath day.
Ndio Paulo naye akasema msiache kusanyika pamoja
That's why Paul also said you should not forsake assembling together,
ili mmoja asifanywe mgumu na yule mwovu Shetani.
lest one is hunted away by the devil.
Ndio maana hatuchoki kuja pamoja mbele za mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu,
That's why we don't tire coming together. Before the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
maana yote tunayoyasema hapa na kuyasikia
because whatever we read here and here
yametoka kwa Mungu amwanzishi katika yeye mtumishi,
have come from God of the Founder Mother through the servant of God.
kwa maombi yake.
By his prayers,
Ndio maana tunapewa hili na lile na lile, si kwa ujuzi, si kwa elimu, si kwa maarifa, si kwa hekima ya mwanadamu.
that's why you are given so many messages. Not because of the knowledge or education, not because of your knowledge or understanding.
Roho wa Mungu ndiye anafanya kazi,
It is the Spirit of God that works.
na anaweza kufanya kazi kwa mtu yoyote yule,
And it can work in anyone's life,
kwa sababu mwingine ni bora au mwingine ni bora,
not because anyone is better than the other,
Mungu akitaka anatumia mtu yoyote yule.
If God wants to use anyone, he can use him.
Kwa hivyo hapo hakuna cha kujivunia.
So there's nothing to boast there.
Umeongoza mtu ameokoka, ameokolewa na Bwana Yesu.
You've guided one to salvation. He has been saved by the Lord Jesus.
Wewe umetumiwa kunena la Yesu kwa huyo mtu, naye ameamini la Bwana Yesu, na ishara zafuatana na waaminio.
You have just been used to share the word of God to that person, and he has believed in the word of Jesus. And the signs follow those who believe.
Amepona, amepata baraka.
He has been healed and God blessings.
Ni Bwana amefanya hayo.
It is the Lord who has done all that.
Mungu atukuzwe katika mwanawe Yesu, si mhubiri atukuzwe.
May God be glorified in his Son Jesus. Not the preacher to be glorified.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata ujivunie, mimi ni waajabu, maana niliongoza yule akaokoka, bila mimi hangeokoka.
For you to boast and say, I am so wonderful because I've guided that one to salvation. Without me, he could not be saved. He said,
Akasema, mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
once you pray for anything on my name, I'll do it for the Father to be glorified inside the Son, not inside the preacher.
Baba atukuzwe ndani ya mwana, si ndani ya mhubiri. Mhubiri ni chombo.
A preacher is just a vessel.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfereji umefunguliwa au bomba la maji limefunguliwa, aliwezi kujivunia, maana maji yanapompiwa kutoka huko,
A tap has been opened. It cannot burst because the water is being pumped from very far.
yakifungwa huko hakuna kitu.
When the water is locked or closed, it can't release out.
Watu watakuja na ndoo zao, hakuna maji.
Those who come with their containers, they no water.
Hawatausifu tena huu mfereji au bomba halisifiwi tena hii.
They never praise this tap anymore.
Hapa kwetu tunasema mfereji wa maji, lakini ndugu zetu ng'ambo wanasema bomba la maji.
In our place, we say a tap, but our brothers outside there,
Ukisema mfereji ni ule wa kupeleka maji machafu.
when you say a trench, it drains dirty water.
Kiswahili.
Those are the wise.
Watasema mfereji gani huu?
They say, what type of a tap is this?
Umekauka hauleti maji kwa nini?
It's so dry, it's no longer bringing any water.
Maana kweli umekauka hautoi maji.
Because truly it's dry.
Lakini unapomwaga maji,
But when you pour the water out, they say, thank you for the tap.
anasema asante mfereji. Kwa hivyo kuhubiri si jambo la kujivunia.
So preaching is not something to boast with.
Haleluya.
Hallelujah.
Unafanya kufanywa na Mungu.
We're just made by God.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu asiye na upendeleo jamani.
So our God is a God who is no respect of persons.
Hata usiwe na shida au uone mwingine ana maendeleo au mwingine amefanikiwa ukakata tamaa ukasema wengine wana heri,
You should not have a problem, or maybe see someone progressing, and maybe one has succeeded, and give up and say maybe some are blessed.
mimi na laana kubwa.
I have a big curse.
Anasema Bwana Yesu katika Isaya, zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji.
He says, the Lord Jesus, in the Isaiah, though they are red, they'll be white as snow.
Huyu ametakaswa maana aliamini la Mungu,
This one has been sanctified because he believes in the word of God.
na Mungu hana upendeleo.
And God is no respect of person.
Anasema ishara zinafuatana na wale waaminio.
He says, the signs follow those who believe.
Basi huyu kama aliamini, wewe nao ukiamini Mungu atafanya kazi.
Now, if this one believed, you should also believe for God to work in your life.
Mbona ukate tamaa, uvunjike moyo?
Why should you give up and despair?
Haleluya.
Hallelujah.
Amini aliyewapa wale, mimi atanipa, maana mimi nami ni mwana wa Mungu.
Believe the one who gave to those ones here, he'll give me too. Because I'm also the son of God.
Haijalishi ulifanya mambo gani, mradi umekubali kwamba wewe ni mwenye dhambi na umwamini Bwana Yesu na umkiri yeye kwa kinywa chako, maana kwa kinywa chako unaweza kukiri mpaka umaskini ukaja,
It doesn't matter whichever things I did, provided you've accepted that you are a sinner. That's why you believe in the Lord Jesus and confess him by your mouth. Because through your mouth, you can confess till poverty comes.
na kwa kinywa chako unaweza kukiri mpaka magonjwa yakajaa ndani mwako, na kwa kinywa chako unaweza kukiri mpaka ukaachana na mume,
And again, through your mouth, you can confess till ailments fill your home. And through your mouth, you can confess till you forsake yourself.
na kwa kinywa chako unaweza kukiri mpaka mema yakaja.
And through your mouth, you can confess till good things come to you.
Maana anasema ukikiri kwamba Yesu ni Bwana
Because it says, once you confess Jesus to be the Lord,
na uamini kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
and you believe that God rose him from death, you will be saved.
utaokoka. Kwa hivyo mtu haokoki nategemea kukiri kwake anakiri nini.
So one is not saved, it depends on his confession.
Hata kama umejaa taabu namna gani, lakini Mungu anakuangalia.
Even if you have feel so many troubles, but God is observing you.
Ukitembea unakiri nini?
When you are walking, what are you confessing?
Unakiri nitapata, nitaokoka, nitapona, nitapata amani, vita hivi nyumbani vitaisha.
Do you confess that I'll receive, I'll be saved, I'll be healed, I'll get peace? This war at home will come unto an end.
Mungu aliyeniunganisha na mume huyu hakukosea.
God who united me to this husband never went wrong.
Hizi shida ni za muda.
These problems are just temporary.
Yesu ni Bwana, hakufanya makosa, atanipatanisha, njaa itaondoka,
Jesus the Lord, he never did it wrong. To unite me, the hunger will go away.
magonjwa yataenda.
The ailments will go away.
Unakiri hivyo, wokovu utakuja kwa jina la Yesu.
You're confessing that way. Salvation will come in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukikiri pia, mimi nitakufa na magonjwa ya laana, mimi nitakufa, mimi magonjwa haya mimi yataniua haya.
And once you confess that I'll also die from diseases, all the sicknesses, they'll kill me.
Ndivyo unavyoona hivyo, utakufa kweli.
That's why you see, you will die truly.
Maana Kukiri kwako ndio kunaleta wokovu wako.
Because your confession will bring the impact.
Haijalishi wewe ni wa cheo gani, inategemea unapotembea unakiri nini.
It doesn't matter your rank. It depends when you are walking. What are you confessing?
Mimi magonjwa yakawa yamejaa, yamejaa, kaswende mwilini, asma, kifua kikuu, lakini nikakiri sikuitwa nife na magonjwa ya laana.
The sickness were there with me. There were so many with me. All the syphilis in the body, asthma, tuberculosis. But I confessed that I'll never die from the disease of a curse.
Kama Mungu angetaka nife na magonjwa ya laana, angeniacha kwetu nisijue Mungu wa missionary,
If God has wanted me to die from such a diseases, he would have left me at home not to know the God of missionary.
kwamba ukitubu dhambi utasamehewa.
That once you confess your sins, you'll be forgiven.
Nikakiri nitapona, nitapata uzima tena ule wa tele.
I confessed I'll be healed. I'll get life. And again abundant.
Sina amani, lakini nakiri amani ikaja kwa jina la Yesu.
I don't have peace, but I confess peace. They came in the name of Jesus.
Maana anasema ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana utaokoka.
Because it says, once you confess Jesus as the Lord, you will be saved.
Wewe unakiri nini kila siku?
What are you confessing every day?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Warumi 10:9 mpaka 10.
Read for us. Romans.
Wewe unakiri mimi nitashindwa na watoto, watoto wangu hawa watanishinda mimi, eh?
What do you confess? You have a problem with these children have defeated me.
Yaonekana kusomesha nitashindwa mimi.
Maybe I'll be defeated to kill them.
Kushindwa kutakuja kweli,
The defeat will come truly.
wokovu hautakuja hapo.
Salvation will not come there.
Haleluya.
Hallelujah.
Baona kushindwa tu ndiko nakukiri mimi.
You see being defeated. That's why you confess.
Mimi naona mume ataniwacha huyu, naona mume ataniwacha huyu.
I feel like the husband will go out from me. I feel like the husband will leave me.
Kweli atakuacha kweli, uone la nje na kuja saa 9 za usiku.
He will truly leave you and seeming sleeping outside and coming at midnight.
Lakini ukiamini ya kwamba Mungu aliyeniokoa mimi, yeye anasema ataokoa mtu na wa nyumbani mwake.
But should you believe that God who saved me, he says, will save someone together with his house.
Vile Mungu ameniokoa mimi na amenitakasa na dhambi, hata kama mume wangu ni mdhambi, hata kama mke wangu ni mdhambi, aliyeniokoa mimi ataniokoa na nyumba yangu.
The way God has saved me and sanctified me from the sins, even if my husband is a sinner, even if my wife is a sinner, the one who saved me will save me together with my house.
Wokovu utakuja kwako.
Salvation will come.
Maana unakiri hivyo.
Because you convey that way.
Tusomee Warumi 9:9, Warumi 10:9 mpaka 10.
Read for us. Romans 10:9 to 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu ya kuwa kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe it in thine heart that God hath raised him from dead, thou shalt be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ukitembea unakiri nini?
When you walk, what do you confess?
Unakiri utakufa masikini.
Do you confess that you'll die pure?
Haleluya.
Hallelujah.
Kukiri kwako kunaweza kukuletea mema, na kukiri kwako kunaweza kukuletea mabaya, kushindwa, kuanguka.
Your confession can bring good to you, and your confession too can bring you bad things, to be defeated and backslide.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe mdogo uwe mkubwa, Mungu hana upendeleo.
Whether you're young or adult, God is no respect of person.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukiri kwako, Mungu akanijalia kukiri safari yote ya kutoka Pingilikani mpaka hapa.
Your confession. God enabled me to confess all the way from Pingilikani to this place.
Hata hii Mariakani nilikuwa sijui tena, hapa nipe na magonjwa ya laana.
I never knew Mariakani. And again, I died from the disease of a curse.
Ah, shetani umeshindwa kwa jina.
No, the devil will be defeated.
Anaambia wewe hutaingia 2002.
He tells me you won't reach 2002.
Namwambia kuingia au kutokuingia ajuaye ni Mungu, wewe shetani hujui.
I tell him whether sing or not sing 2002, whoever knows is God.
Kuingia au kutokuingia, wewe shetani hujui.
Sing or not sing, you don't know the devil.
Ajuaye ni Mungu.
Whoever knows is God.
Aliniita nipone.
He called me to be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kakiri, Mungu akanijalia kukiri.
I confess that when God enabled me.
Kanijalia kukiri.
God enabled me to confess.
Kanijalia kukiri.
He enabled me to confess.
Jalia kukiri.
Enabled me to confess.
Jalia kukiri.
He enabled me to confess.
Njaa imejaa nyumbani, lakini nikajaliwa kukiri.
Famine is here at home, but I enabled to confess with my scripture here.
Na kifungu changu hapa nasoma kila siku.
I read every day.
Zaburi 128 ninasoma.
Psalms 128, I read.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema heri yule amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
It says, blessed is that one who fears the Lord, who goes by his way.
Oh. Kwa hivyo siri ya kutoka kwa tabu ni kujifunza kuenenda katika njia ya Bwana.
So the secret to get out of trouble is to learn to go by the way of the Lord.
Amen.
Amen.
Nasoma hapo mimi.
I read that verse.
Nilikuwa nasoma kila siku.
I used to read every day.
Heri kila mtu
Blessed is that one who fears the Lord, who goes by his way.
amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Mtu huyo tabu ya mikono yake hii
This person, all the effort of his hand, he will truly enjoy it.
atakula. Oh.
Alafu najiangalia mikono yangu nataabika kufanya nini?
And again, I look at myself. I'm suffering. What am I suffering in doing?
Sina hela, lakini nimepona kifua kikuu, naweza kushika nyundo, nashinda humu nikigonga misumari na kufanya kazi za mikono.
I don't have money. But I've been healed out of tuberculosis. I'm able to hold a hammer. I stay the whole day here nailing and doing the manual work.
Walio na hela wameleta vifaa, mimi sina cha kutoa, nina nguvu, Mungu ameniponya kifua, wacha nimche Mungu na zile nguvu nimepewa.
Those with the money have brought the items. I don't have anything to give. I'm strong. God has healed my chest. I need to fear him through the energy that he has given me.
Rimba, endeni Nairobi mkajenge, endeni Malindi, tuko huko, niko huko.
Go to Nairobi and construct there. Go to Malindi. We are there.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Huko ni kumcha Mungu huko
That way you are fearing God
na kuenda katika njia yake.
and going by his way.
Anasema tabu ya mikono yako wewe unayemcha na kujifunza kuenda kwa njia yake, tabu yako si bure, utakula mema, utakula mema, utakula mema, utakula mema.
He says, all the effort of your hand that you fear him and learning to go by his way, your trouble and your effort is not in vain. You'll eat good things truly.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa nini usile mema?
Why shouldn't you eat good things?
Huna kingi, lakini kile kichache ulichonacho, watu wakitoa malaki yao, naye wasema mia yangu zaka ndio hiyo.
You don't have much, but the little you have, when people give their thousands, you also say this one 100 for my tithe.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wakibarikiwa ndugu wenzao
When people bless other brothers, big things, you've also got some potatoes, okay, maybe some beans.
vitu vikubwa, nawe umepata kiazi au tembe ya maharagwe, unamwambia jirani, shika hii angaa kilo moja na wewe ule.
You say, neighbor, have this one here.
Kwa ni kumcha Mungu huko na kuenda katika njia yake.
That way you are fearing God and learning to go by his way.
Kesho anasema tabu ya mikono yako utaila, huu upungufu hautaonekana hapa kwa nyumba.
Tomorrow he says, all the effort of your hand, you'll enjoy it. This deficiency will no longer be seen in the house.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe hutabiki, hutabiki kwa mikono yako,
But you don't trouble yourself. You don't suffer through your hands.
wataka watu wakupe vyao vikubwa.
You want people to give them their big things.
Amen.
Amen.
Basi nikawa nikisoma hapo nasema
So I used to read that verse and say, truly.
haya tena, anasema mkeo naye atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
Okay, again he says, your wife too
Oh,
will be like a fruitful vine in your house.
sina nyumba, nitapata nyumba.
I don't have a house, so I'll get a house.
Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao.
He says your wife will be like a fruitful vine.
Oh, ule utasa utaondoka na kuja kuchelewa kuzaa kutaondoka.
All the barrenness will go away. And delaying to give birth will go away.
Maana Bwana anasema mimi niliyeumba tumbo, mbona nilifunge kwa nini?
Because the Lord says, I who created the womb, why should I lock it up
Na nilete wana karibu na kuzaliwa
and bring the kids close to be begot, again not to be born?
tena wasizaliwe? Oh, okay.
Okay.
Niko kwa nyumba ya kukodi,
I've rented a house.
nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I'll have a house with chambers.
Lakini nikisoma huko chini namaliziana hapo juu, anasema heri hii itamjia yeye amchaye Bwana.
But when I read down there, I finish with the upper verse. He says, blessed will come to that one who fears the Lord.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasoma hapo chini kweli, mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, na wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza.
I read down there, your wife will be like a fruitful vine in your house, and your children like the olive shoots surrounding the table.
Wakati huo sina meza, nikaamini nitapata meza na meza itakuwa na viti.
At that time, I don't have a table. I believed I'll get a table. And the table will have chairs.
Lakini anasema hapo juu, heri hiyo ni kwa yeye amchaye Bwana.
And again he says, that blessedness is to him who fears the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yule ambaye anaenenda katika njia yake, si njia ya manunguniko na malaumu.
And that one who is going by his way, not murmuring and blaming.
Umefikia kwa upungufu kidogo, anasema siku hizi si zile zamani.
You've just reached to some deficiency, you are remembering your prayer.
Huko si kumcha Mungu.
That's why you are not fearing God.
Kunungunika sio kumcha Mungu.
Murmuring is not fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamchao Mungu hawanunguniki,
Those who fear God don't murmur.
wanakumngojea Bwana huku wakijifunza kumcha, kutenda haki kwa mikono yao.
They wait for the Lord as they practice to doing what is right through their hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hii kifungu nilikuwa nikisoma sasa hivi.
So I used to read this scripture every day.
Anasema tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
He says, will be blessed that one who fears the Lord.
Atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
He'll be blessed that one who fears the Lord.
Bwana atakubariki kutoka Sayuni,
The Lord will bless you in Zion, so that you may see the beauty of Jerusalem all the days of your life.
uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Kwa hivyo tabu itaondoka
So the trouble will go away,
na umasikini utaondoka na mashaka yataondoka.
and the poverty will go away, and all the persecutions will go away.
Tena anasema uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako.
And again he says, so that you may see the beauty of Jerusalem all the days of your life.
Oh, kwa hivyo matabu hizi zitaisha, magonjwa haya yataisha, umasikini utaisha, nitauona uheri wa Yerusalemu.
Okay, so all this trouble will come to an end. All this disease will go away. The poverty will go away. I'll see the beauty of Jerusalem.
Oh, ananiambia shetani nitakufa 2002.
The devil is telling me I'll die in 2002.
Na hapa nikisoma panasema, ukisoma mstari wa 6 anasema naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
But when I read this verse, it says, when you read verse 6, he says, so that you may see your grandchildren and peace be with Israel.
Wewe pepo unaniambia nitakufa 2001, 2002 sitaiona.
So the devil, you're telling me I'll die 2001. I won't see 2002.
Na hapa imeandikwa nitapata heri
And it's written here, you will be blessed
nione siku za wanao, nikaone wana wa wanangu.
and see my grandchildren.
Akamwambia pepo muongo.
I told the devil, you're a liar.
Haleluya!
Hallelujah.
Muongo shetani kwa jina la Yesu.
You are a liar, the devil, in the name of Jesus.
Kukiri kwako, kukiri kwako, kukiri kwako, kukiri kwako.
Your confession, your confession, your confession.
Ukitembea unakiri nini?
When you're walking, what are you confessing?
Haleluya!
Hallelujah.
Unakiri nini?
What are you confessing?
Si mawazo yako mengi.
Not your too much thinking.
Wokovu hauji kwa mawazo yako mengi.
Salvation doesn't come because you have too much thinking.
Unakiri nini?
What do you confess?
Unaona nini ukitembea?
What do you see what will happen?
Waona kuishi au wanakufa na magonjwa ya laana?
Do you see living or dying from the disease of a curse?
Shida ziko kweli, lakini unakiri nini?
The troubles is there, but what do you confess?
Je, unakiri kupata?
Do you confess receiving?
Unakiri kuokoka?
Do you confess being saved?
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same verse.
Hapo Zaburi 128 utasoma mwenyewe.
You'll read for yourself Psalms 128.
Zaburi 128 utasoma mwenyewe.
Psalms 128, you read in your own time.
Ili tusomee hapo Warumi huyo huyo.
Read for us Romans 10:9, 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thine mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Na Mungu wetu hana upendeleo.
And our God is no respect of person.
Anasema kila amchaye yeye
He says, whoever fears him,
Mungu humfanikisha.
God prospers him.
Siri ni kumcha Mungu, kumwogopa Mungu.
The secret is to fear God. Fearing God.
Kumwogopa Mungu ni nini?
Fearing God means it's learning to forgive people, learning to pardon.
Ni kujifunza kusamehe watu, kujifunza kuachilia. Mahali huna amani, utafuta amani na watu wote.
Where you have peace, you seek peace with all men.
Huko ndio kumcha Mungu huko, kusamehe wakukosao, kutendea watu mema, wadogo kwa wakubwa.
That's what means to fear God. Forgiving those who transgress against you, doing good to people, the young and the adults.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumcha Mungu.
Fearing God.
Kornelio akajua mambo mawili:
Cornelius knew two things: giving people alms and praying to God every day.
kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima. Akayashika hayo, akayashika hayo, akaitwa mcha Mungu na mtakatifu wa Mungu.
He held that. He held that. He was called a God-fearing man and the Holy One of God.
Mungu akamuona madamu haya mawili ameyashika haya, wacha nimuongezee mengine,
And God saw him, provided he has held these two, let me add him more.
na mengine hayo ataongezewaje jamani?
How will he be added more?
Ni mhubiri aje akufundishe.
Is a preacher to come and teach you.
Akaambiwa tuma watu huko Yafa huko,
He was told, send people to Joppa.
kuna mtu anaitwa Simon atakuja kukwambia la kufanya.
There's someone called Simon. He will come and tell you what to do.
Kwa nini?
Why?
Maana ameonekana ana njaa ya kumcha Mungu.
Because he has been seen, he has a hunger to fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana akili ya kutafuta Mungu.
He has that understanding to seek God.
Amejua mawili, hakuyaacha, kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
He has known two things. He never forsook them, praying to God and giving people alms.
Kuwapa watu sadaka.
Giving people alms.
Amen.
Amen.
Akayashika hayo, akaitwa mcha Mungu.
He held that. He was called a God-fearing man.
Tabu ya mikono yake akaila, njaa ya kuokoka akaipata.
All the effort of his hand, he enjoyed it. All the hunger to be saved, he got it.
Amen.
Amen.
Na alikuwa taifa nyonge.
And it was a very weak nation indeed.
Mbona wewe useme mimi ni wala kubwa?
Why should you say you have a big cause and our God is no respect of person?
Na Mungu wetu hana upendeleo. Ukisoma Matendo 10:34, Petro akashangaa akasema, nimetambua kweli Mungu hana upendeleo, bali kila mtu amchaye yeye hukubalika.
When you read Acts 10:34, Peter was shocked and said, I've recognized truly God is no respect of persons, but whoever fears him is accepted.
Wewe kweli waijua ndio hii inasema wote wawe na umoja.
Now you know the right truly. It says all should be united.
Maongozi ndio haya.
This is a leadership.
Wewe watia mambo yako humo ndani, mambo yako humo ndani.
You have your own issues inside there.
Kwa siku mucha Mungu.
That's not fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa siku mucha Mungu.
That's not fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani ndio hii hapo inasema tupendane.
This is the right here. It said you should love one another.
Wewe umejaa kisasi,
You are filled with vengeance.
na Biblia inasema kisasi mwachieni Bwana.
And the Bible says vengeance, you leave it to God.
Wewe mche Mungu kwa kutenda haki.
You just fear God and do right.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki inasema hesabu mwingine bora kuliko nafsi yako.
Right says you should esteem each other better than your soul.
Alikosea nini?
Whether it transgresses nutrients, whatever he wronged you, the Bible says esteem the other better than your own soul.
Alikosea nini? Chuo kinasema muhesabu mwingine kuwa bora kuliko nafsi yako. Samehe nawe utasamehewa.
Forgive and you'll be forgiven too.
Hiyo ndio haki ya Mungu hiyo.
That is the right of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hata kupendelea wewe,
God won't favor you.
unafanya yaliyo kinyume.
You are doing something contrary.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa chuki zako.
Because of your hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Haiwezekani.
It's not possible.
Sasa Mungu awe upande wako, hata aseme ufanyayo ni kweli, huyu haistahili kumhesabu bora, maana alikosea hili na akakosea hili na akafanya hivi.
So God to be on your side until he proposes that whatever you do is good. This one doesn't deserve to be esteemed better because he wronged you into this.
Sasa wewe uwe mkweli wewe.
So you should be the one who's right.
Amen. Na kweli ya Mungu inasema samehe nawe utasamehewa.
Amen. And the truth of God says, forgive and you'll be forgiven too.
Ela wewe iache hiyo kweli, useme huyu mzee Ndegwa alikosea yale na yale, kwa hivyo hakuna haja ya kumhesabu bora, hata ukapata chake hata si lazima umpelekee.
But you forsake the truth and say, Ndegwa wronged me in this and this and this. So there's no need to count him better. In fact, you don't need to share anything to him.
Sasa Mungu awe upande wako,
So God to be on your side.
hawezi kuwa upande wako.
He cannot do that.
Umeiacha haki.
You're forsaken the truth.
Amen.
Amen.
Umeiacha haki.
You're forsaken the truth.
Haki inasema samehe na utasamehewa, achilia nawe utaachiliwa, usihukumu nawe hutahukumiwa, usilaumu nawe hutalaumiwa.
The truth says, forgive and you shall also be forgiven. Pardon and shall also be pardoned. Don't judge lest you are judged too. Don't blame lest you are blamed too.
Hiyo ndio haki ya Mungu.
That is the right of God.
Waiacha hiyo, maana jirani alikukosa, wamlipiza kisasi, ati wewe utwe mwenye haki.
You are forsaking that. And that your neighbor wronged you. You are revenging for you to be called the righteous one.
Hata ukaona kula na kushiba, lakini madamu umeacha haki,
Even if you eat and feel, but provided you've forsaken the truth,
kutakuondokea kule kushiba kesho,
being filled will go away tomorrow.
kutaondoka, hakutakuja.
It will go away tomorrow.
So long as umeacha haki,
Provided you've forsaken the right, you don't do it.
huitendi, unahukumu, maana hiyo si haki.
You are judging. Because that's not what is right.
Ile heri Mungu anasema, heri yule amchaye Bwana, aendaye katika njia yake, taabu ya mikono yake ataila.
The blessedness God says, blessed is that one who fears the Lord and who goes by his way. That he will enjoy the effort of his hand,
Na wewe hutendi haki,
and you don't do what's right.
tena ule tabu ya mikono yako, utakula tabu ya mikono yako,
And again, you enjoy the labor of your hand. You will be filled with the labor of your hand.
ni kule kutohesabu wengine bora.
Is not esteeming others better.
Nawe kuna siku itakuja
And there's a day that will come,
hutahesabiwa bora.
you won't be esteemed better.
Hata wale unaona leo umenena yako kweli yafanana, wanakuhesabu bora, wanakufanyia hiki na hiki, lakini kwa sababu umeacha kweli,
In fact, the ones you see today, you've spoken your own truly, it sounds like they're esteeming you better. But because of forsaken the truth, they leave you tomorrow
watakuja kuacha kesho, waseme ah, kumbe walikuwa wanatudanganya.
and say, truly, this one was lying to us.
Maana hao ni watu wa Mungu, hao watarudi kwa hii kweli na watakuacha mataani,
Because these are the people of God. They'll come back to the truth and they live in light.
na ni Mungu ndiye atawafanya wageuke waje kwa kweli, maana waliitwa waokoke waende mbinguni, na wewe unawatoa kwa la Mungu.
And it's God who will change them. Because they were called to be saved, to go to heaven. And you are taking them out of the word of God.
Mungu mwenyewe atawatoa huko, atawaregesha huko.
God himself has brought them to his side.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wewe umeacha haki.
Because you've forsaken the right.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hiyo Matendo hii, ndio tujifunze kuwa watu wenye akili ya kutafuta Mungu,
Read for us the book of Acts. That's why you should learn to be people with the understanding to seek God.
maana Mungu wetu hana upendeleo.
Because our God is no respecter of person.
Tusomee.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Uangalie, ndio jirani umemwekea kisasi, huna msamaha, walipiza mabaya kwa mabaya, hata waona kumunena mema, waona si haki, maana alikukosea.
We should observe your neighbor. Truly you are revenging. You don't have the forgiveness. You are revenging evil to evil. In fact, you feel like speaking good about him. It's not right for him because he wronged you.
Lakini je, unapofanya hivyo, je, hivyo wapendeza Mungu?
But when you do that, are you pleasing God?
Amen.
Amen.
Kwa kufanya hivyo, je, ni la Mungu hilo?
When you do that, is that the word of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, kwa kufanya hivyo, kwa kutohesabu huyu mwingine bora, maana jana alikukosea na juzi alikukosea, kule kumlipiza mabaya kwa mabaya, je, hiyo ndiyo kweli ya Mungu?
When you do that, not esteeming other better, because yesterday he wronged you, and the other day he wronged you, revenging evil to evil, is that the truth of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, huko ndio kumcha Mungu?
Is that way fearing God?
Basi hata kama utaona una heri kweli, wafanya hayo kulipiza kisasi jirani, lakini waona kula na kunywa,
So even if you see any blessedness in you, you are doing all that, revenging to your neighbor, but you see being eating and filled,
lakini kwa sababu njia hiyo ulionayo ulioishika hiyo
but because the way you are holding is not the way of right, it's not fearing God.
si njia ya haki, si kumcha Mungu. Na ukisoma Zaburi 128 anasema heri mtu yule amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
And when you read from the book of Psalms 128, blessed is that one who fears the Lord, who goes by his way.
Hiyo njia unayoiendea hiyo ya kulipiza kisasi na kutohesabu mwingine kuwa bora,
The way you are going of revenging and not esteeming other better,
je, ndiyo njia ya haki hiyo?
is that the way of right?
Je, hiyo ndiyo njia ya Bwana hiyo aliyosema uiendee?
Is that the godly way that he said you should go by?
Je, huko ndio kumcha Bwana huko?
Is that way fearing God?
Hata utaona uko salama na nyumba yako, lakini je, njia hiyo ijapokuwa waiona uko salama, lakini je, ndiyo njia ya haki?
In fact, you will see yourself very safe. You have your house. But that way, though you see yourself be safe, but is that the way of righteousness?
Haleluya.
Hallelujah.
So muangalie sana, shetani ni muongo.
So you should be very much observant. The devil is a liar.
Amen.
Amen. You
Muangalie sana.
should be very much watchful.
Ndio anasema Mungu wetu.
That's why it says our God.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same verse.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro akafumbua kinywa chake akasema,
Peter opened his mouth and said, Truly I have perceived that God is no respecter of persons, but whoever feareth him.
hakika nimetambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali kila mtu amchaye yeye. Na ukiangalia huyu Kornelio, mambo mawili, kutoa, kuwapa watu sadaka na kumcha Mungu.
But when you observe Cornelius, two things: giving people alms and fearing God.
Mengi hajui, akaitwa mwenye haki.
He never knew much. He was called a righteous one.
Na inasemekana alikuwa taifa nyonge.
And it sounds like he was a very weak nation.
Mungu alipomwona ana akili ya kutafuta Mungu, kumcha Mungu, akamuongezea mengine.
When God saw him, he had that understanding to seek God, fearing God, he added more to him.
Mhubiri akaja akamfundisha na kumuombea, yuko mbinguni.
The preacher came and taught him and praying to him. He's in heaven.
Kweli yuko katikati ya watukanaji,
Truly, he's in the midst of those who insult, those who revenge,
walipizao kisasi, wasiowapa wengine sadaka.
those who don't give others alms.
Sadaka si ile ya kikapuni tu.
Alms doesn't mean to give in the bags.
Maana yake Kornelio alijifunza kutendea mema, kutenda mema, sadaka za kutenda mema.
The meaning is Cornelius learned to do good. Doing good.
Haleluya!
Hallelujah.
Tenda mema katikati ya wandugu, amejaa sadaka za kutenda mema.
Doing good. In the midst of the brothers. You are filled with alms, doing good.
Sadaka ya nini? Matendo mema.
The alms mean good works.
Haleluya!
Hallelujah.
Ameona mwingine mwanawe yuko nje,
You have seen one's child is outside.
anacheza wakati watoto wote wameenda shuleni.
Okay, it's playing while others have gone to school.
Mbona wewe uko hapa wewe?
Why are you here?
Baba na mama wako wapi? Hao wameenda shamba.
Where's your mother and your father?
Na wewe mbona hukuenda shuleni?
Why didn't you go to school?
Sema nilifukuzwa jana na 200, 200.
I was chased out yesterday because of 200 shillings.
Oh.
Okay?
Na anazo.
And he has the money.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana jioni nitakuja nione baba wewe mchezo.
In the evening, I'll come and meet your father.
Jioni anakuja, habari ya asubuhi au ya jioni.
He comes in the evening, okay? How are you here? Or maybe, okay, we are good.
Salama. Nimepita hapa leo nikaona mtoto anacheza na masaa ya shule.
I passed by this place today and saw your child playing when it's school time.
Jana alifukuzwa na 200 na 500 na 1000.
He was chased out of school because of 200 or 500.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema shika hii.
He said, take this one here.
Ndeni mlipie mtoto.
Go and pay for the child.
Mungu akubariki jamani.
Okay, God bless you truly.
Umesamehe mwingine.
You've forgiven the other.
Anajisikia amesamehewa.
He's feeling that he's been forgiven.
Na kule kusema sameheni,
And saying forgive, the meaning is, in the other terms, is doing good to other people.
maana yake kwa lugha nyingine ni kutendea wengine mema. Unapofanyia mtu kitu chema,
When you do something good to somebody, he feels he has been forgiven.
anajisikia amesamehewa. Mungu, hata mimi nami umenisamehe, hata umeniona, hata utume dada yule au ndugu yule, ndugu huyu au dada huyu ambaye wewe umemtendea mema, anajisikia amesamehewa.
Truly, God, you've forgiven me too. You've seen me truly. To send that sister, oh, that brother or that sister that you've done good to, is feeling he has been forgiven.
Mungu, asante kwa rehema zako, kwa kunisamehe.
Thank you for your mercies, forgiving me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana ya kusamehe wengine, maana yake ni kuwatendea mema wengine.
That is the meaning of forgiving others. The meaning is doing good to them.
Kornelio akajifunza hayo.
Cornelius learned those.
Na sisi tuko hapa, tuna mtu aliyetusamehe, missionary na mama mwanzilishi.
And we are here, there's someone who forgave us, missionary and the founder mother.
Hata wakaacha watoto wao wasisome mwaka mzima,
In fact, they forsook their children not to go to school the whole year.
wanapikia watu kwa mikutano na wanajaa nyumbani kwao, wanawalisha.
They are cooking for people in the gatherings. And they are filling their place. They are feeding them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutenda mema, kutenda mema, ndio watu wakavutwa.
For doing good. Doing good. That's why people are pulled.
Mtu huyu afanye mema huyu, asiyejali kabila yake, hata simu hapa, si usiwa hapa kwetu Durumani, lakini anatufanyia mema, si mchoyo wa chakula chake.
This one who does good things, who doesn't matter his tribe. In fact, he's not a Coastarian from Duruma land. But he's doing good to us. He's not mean with his food.
Ukimweleza shida na anacho anafanya.
When you share a problem to him and he has something he gives you, because of forgiving that way, they came very close.
Kwa kuwasamehe hivyo wakaja karibu, maana hawajaona mtu mwenye matendo kama hayo, wakajua huyu ni mtu wa Mungu kweli.
Because they've never seen somebody with such a good works. They knew this one is a man of God.
Hapa Duruma kwetu hatujaona mtu kama yeye.
In Duruma land, we've never seen such a man.
Ni usaidie mjomba wako, ni usaidie mjomba wako au mwana wa mjomba wako, ndio umpe chako.
Okay, help me. You only help your uncle, and maybe your uncle's son. That's when you share something to him.
Wakajua huyu ni mtu wa Mungu,
They knew this is a man of God.
tukajisikia tumesamehewa.
We felt like we've been forgiven.
Mimi nikaja hapa, hata kuoa sijawaza, naona nitapata wapi mashamba?
I came here. I was not married yet. I was asking myself, where do I get the farm?
Mashamba nitapata wapi mimi?
Where do I get the farm?
Watu wanaenda huko Mwanguda, sijui huko Suini, sijui Kanana huko, akina mzee Mwaingo, wao wana familia.
People are going to Mwanguda. I don't know Chuini. I don't know Kanana, where Pastor Moingo comes from. They have a family.
Nasikia kupitwa.
I'm feeling like people are surpassing me. Okay.
Nikamwendea missionary.
I told missionary,
Mimi nilikuwa nawaza kutafuta mashamba lakini sina pesa.
I was thinking of looking for a farm, but I don't have money.
Hapo naambia mengi yeye. Oh.
He never told me much.
Ya nini mwana wa watu akose kuokoka?
Okay, why should you fail to be saved?
Ni pesa ngapi?
How much is it?
500.
It's only 500 shillings.
Akaniambia shika.
Okay, take this money.
Akachukua sadaka ya Mungu akanipa.
He gave me the arm of God and gave it to me.
Tukaenda Kanana na mzee Mwaingo, tukatembezwa pori, pori, pori limejaa mikoma.
We went to Kanana with Pastor Moingo. The bush was there. It was full of thorns.
Kashika nami nikaambiwa msitu wako ndio huu.
I was told this is your bush now.
Angalia hii mikoma nitaiweza kweli?
When I tried, I looked at the mangrove trees.
Tuliporudi sikurudi huko tena.
When I came here, I never went there back. I know my colleagues went back.
Huyo mwenzangu alirudi, sijui kama bado anaendelea huko.
I don't know if they are still going here.
Mimi hiyo mikoma ikanitisha.
The trees threatened me.
Ukate mkoma vile ulivyo mgumu mpaka uangushe.
You cut a mangrove tree down,
Na hiyo pesa ya kuandika kibarua au kate sina.
and the money to employ the workers to cut it down, I don't have.
Nilirudi hapa nikanyamaza, sikuenda kwa missionary nikamwambia nilipata au sikupata.
I came here and kept quiet. I never went back to missionary and shared the information to him.
Sikurudi kwake mpaka leo.
I never went to him even today.
Naye hakuniuliza, ndugu, ulienda kutafuta mashamba ulipata?
And he never asked me, what happened there? Did you get anything there?
Sasa nikala maamuri hiyo pesa ile iliyobaki baada ya tikiti ya kwenda huko.
I ate whatever remained after coming from there.
Naye hakuniuliza.
He never asked me.
Amen. Watu wa Mungu wanasamehe.
Amen. People of God, forgive.
Angaa niseme balance ndio hii.
At least to see this a balance.
Nilienda nikakosa, nilipata kweli lakini nimeogopa sikusema
I got the land truly, but I was defeated.
mpaka kesho.
I never said even tomorrow.
Naye hakunifuata.
And he never followed me too.
Akajua huyu kamfuata ataanguka huyu.
And he knew that should I follow this one here, he'll backslide.
Huyu kamfuata ataanguka huyu.
Should I follow this one here, he'll backslide truly.
Na hata nikimfuata atazitoa wapi hizo pesa?
Where will he get the money from?
Yeye akaendelea kuhubiri tu.
He continued preaching.
Akajua huyu ana maneno ya kutengeza.
And you knew this one here, he has something to amend.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana niliita babangu alikaa hakujitafutia mashamba mengi huko Msumarini, Machumani, huko Tezo, wapi.
Because I called my father, he just stayed without looking for farms in Msumarini, Tezo.
Wachonyi wote walienda huko.
All the Chonyi people in there.
Yeye alikaa hapa kwetu tu.
He just lived here.
Leo ni kusukumana na kupigana mashamba ya ukoo.
Today it's fighting and pushing each other because of the tribal land.
Angeenda huko angepata mashamba.
He would have gone there and got farms. Okay.
Mpaka leo naomba Mungu nisamehe.
Even today I'm still praying God to forgive me.
Nimekuwa na bidii ya kuyashika, lakini nikishika huo msitu
I was so diligent to uphold that. But that bush, where will I start from?
nawaza nitaanza wapi mpaka nishike wapi, vinanishinda.
They overcame me.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini naamini ya kwamba hata ipite miaka ngapi, urithi wa mashamba huko, maana anasema hapa Bibiliani hapa anasema mtanunua mashamba tena mkuwe na mashahidi na muandikishane hati na mashahidi.
But I believe that even if it will pass, the inheritance of land is there, because it says in the Bible, he says you'll buy the farms, and again you'll have the witnesses and sign the certificate.
Ukisoma Kumbukumbu inasema wacha watu washike, mtakuja nunua kwa jina la Yesu, na wazukulu watanunua na vitukuu watanunua.
When you read from the book of Deuteronomy, let people take the farms, you will buy in the name of Jesus, and your grandchildren will buy, and the grandchildren will buy.
Usiogope, Yesu ni Bwana.
Don't fear, Jesus alive.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Wazukulu na vitukuu na vilembwe, sijui na vidembwe nini huko mbele.
The grandchildren and the great-grandchildren.
Ni unajua Kiswahili ni wewe una wasiwasi, sijui watajenga wapi na wanangu watajenga wapi na wazukulu watakaa wapi,
You don't know, you know the language. You are trembling, you're worried, where will they construct? Where will they construct? And my grandchildren, where will they live?
nikiondoka mimi watakuweje?
When I die, how will they'll get the farms?
Ondoka kesho watapata mashamba, watanunua. Bado ukiondoka wewe ndiwe mwokozi.
When you leave, are you the savior?
Hata bila mimi watoto wangu hawataishi, na wazukulu watakuweje?
Okay, without me, my kids will not live. And my grandchildren, how will they be?
Hata sina pa kukanyaga.
I don't have anywhere to step.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake, taabu ya mikono yake hakika ataila.
Blessed is everyone who fears the Lord, who goes by his way. On the labor of his hand, he will enjoy.
Wewe tabikia Mungu, tumikia Mungu amwanzilishi.
You just suffer in God. Serve God.
Haleluya, mkiri yeye.
Hallelujah. Confess him.
Watu wakija na vyao vikubwa wanatolea Mungu, wewe nawe miama yako moja usizuie.
When people will come with their plenty, we don't stop your 100 shillings. He says, the labor of your hand, you will enjoy it and enjoy it, enjoy it.
Anasema tabu ya mikono yako utaila, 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 utaila. Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of person.
Haleluya, amen, haleluya.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Leo nimeanza ni mahali huku pande hizi,
Today I was in this side.
pande hizi na mahali huku,
This side.
yale ya nyumbani ya kuvurutana.
Okay, the rank was at home.
Mwaka juzi yakaja yakapimwa, yakapimwa, yakapimwa.
The other year they measured the land.
Sisi sasa tukaambiwa kwenu ni hapa, title ndio hii.
We were told this is your land. This is the title deed.
Haleluya, msukumano ukaisha.
Hallelujah. All the wrangles and conflicts came to an end.
Lakini wakati huo ndio muwe humu, mtulie kwa Mungu wa missionary huyu, Mungu wa mwanzilishi huyu, ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
But during that time, that's why you should be here. You should be come and settle in the God of missionary, God of the founder, inside his servant, Emmanuel K.
Ni Mungu asiye na upendeleo, anafanya kazi na wamchao na wanaotaabika kwa mikono yao, kujenga makanisa na kuwapa watu sadaka nzuri nzuri, kutendea watu mema, kusamehe watu.
Mzungu, is God of who is not respect of person. He works with those who fear him and those who labor with their hands, constructing the churches and giving people good alms, doing good works to people, forgiving people.
Akili hiyo uwe nayo, maana mtu atendaye hivyo anaitwa ana akili ya kumtafuta Mungu.
That understanding, you should have it. Because one who does that is called to be one with the understanding to seek God.
Haleluya! Na Mungu wetu anasema kutoka juu mbinguni anachungulia chini ya jua, aone ni nani mwenye akili atafutaye Mungu, anayetaabika kwa mikono yake, aendaye katika njia yangu.
Hallelujah. And our God says, from heaven, he's observing under the sun to see one with understanding who is seeking God. Then will labor through his hand, who goes by the way of God.
Hiyo inaitwa akili,
That one is called understanding.
inafanya kutoka kwa Mungu. Akili
It's coming from God in heaven.
haitoke hapa duniani.
It doesn't come on from the earth.
Amen.
Amen.
Amekwazwa, ana akili ya kujua Mungu anasema samehe, halipizi kisasi kwa kisasi, anajifunza kusamehe.
He has been offended, fine. He had the understanding to know God says you should forgive. He doesn't revenge back. He's learning to forgive.
Hiyo ni akili ya kutafuta Mungu.
That is understanding. To seek God.
Lakini mtu asiye na akili ya kutafuta Mungu, akikwazwa amekwazika, akichukizwa amechukia,
But one without understanding to seek God, once he's offended, he hates when he's hated.
akilaniwa naye analani.
When he's cursed, he curses too.
Tusomee
Read for us
hapo Matendo,
Acts,
alafu twende kwa Zaburi
then we go to Psalms.
14.
Psalms 14.
Petro Akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema Mungu hana upendeleo, bali kila mtu amchaye yeye anakubalika.
He says, God is no respecter of persons, but whoever fears him is accepted.
Hana upendeleo.
He's no respect of person.
Hata wewe ukijifunza kumcha, ukijifunza kumwogopa,
You too, should you learn to fear him? Should you learn to fear him?
mke ajifunze kuogopa Mungu kwa kutii mumewe, na mume ajifunze kumcha Mungu kwa kupenda mkewe.
The wife to learn to fear God by obeying her husband. And the husband to learn to fear God through loving his wife.
Haya, mke amekukwaza, wamwacha na njaa,
Okay, the wife has offended you, leave her without food.
wasema wacha nimtie adabu.
You say, let me punish her.
Huko si kumcha Mungu, huko ni kulipiza kisasi.
That's not fearing God. That's revenging.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata una maendeleo yatakoma hayo maendeleo.
In fact, you will have the progress, but they'll come to an end one day.
Unaacha mke na njaa, maana jana hakukutendea mema.
You are forsaking the wife without food because she never did good to you yesterday.
Huko si kumcha Mungu.
That's not fearing God.
Sisi Mungu alitupenda tungali wenye dhambi, akamtoa Yesu mwana wa pekee.
As God loved us while sinners, he gave his only begotten Son, Jesus.
Tungali tu wenye dhambi, akamtoa Yesu Bwana wetu,
While still sinners, he gave Jesus our Lord.
akafa msalabani ili atuokoe.
He died on the cross so that he may save us.
Angali ni mwenye dhambi huyu mke na huyu mume, lakini utende haki, wewe umtii na uheshimu mke na upende, lakini mke watukana mumeo,
And this one is sinful, and the husband too, but you do what's right. You just obey, and you should respect your wife and love. But you are abusing your husband.
hiyo si akili.
That's not understanding.
Huko si kumcha Mungu.
That's not fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuja lala njaa kesho, maana atakuwa na bidii zote za kutafuta, lakini kwa sababu wewe mke humchi Mungu,
Tomorrow you'll sleep without food because he'll be so diligent to look for, but because your wife, you don't fear the God, you are abusing the husband and calling him nothing.
unatukana mume na kumwita si kitu. Kwa kufanya hivyo hivyo humchi Mungu.
Through doing that, you don't fear God.
Hiyo si akili ya kutafuta Mungu.
That's not understanding to seek God.
Atakuwa na bidii ya kutafuta mema, lakini bidii hazitafanyikiwa.
He'll be diligent to look for good, but they'll not prosper.
Maana Mungu anamuuliza, mimi hufanikisha mtu anayetafuta
Because God is asking him, I prosper someone who is looking
kwa nia atunze wa nyumbani mwake,
with a mind to care his people,
mkewe.
your wife.
Lakini kwani wewe una mke?
But do you have a wife?
Haleluya. Maana mimi nilisema enyi wake tiini waume zenu.
Hallelujah. Because I said, you wife should obey your husbands.
Kuwa mke ni kule kutii.
Being a wife means you are obeying.
Atakuwa na bidii ya kutafuta hiki na kile na kile, lakini nikupe ulishe nani?
He'll be diligent to look for this and this and this and this. For I to give you, who will you feed?
Nikupe utunze nani?
For I to give you, who will you keep?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikupe, nikufanikishe, ukalishe nani?
For I to give you, to prosper you, who are you feeding?
Na huyo unayemtakia umtunze, umlishe,
And the one you supposed to keep and feed, she doesn't fulfill my word.
yeye hatimizi langu, haniogopi mimi, anakutukana wewe.
She doesn't fear me. He's abusing you.
Nami nilimwamuru mke tii mumeo, yeye hakuoni wewe ni kitu.
And I commanded the wife to obey the husband. She doesn't see you as anything.
Sasa unaomba nikufanikishe utunze nani?
So you are praying me to prosper you, to feed who?
Ndio utaona anajaribu kila njia aziwi.
That's why you see he's trying everywhere, it's not successful.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuna mtu asiyemcha Mungu hapa, hana akili ya kutafuta Mungu.
Because there's one who doesn't fear God here. She doesn't have the understanding to seek God.
Lakini hata kama una mali ngapi, hata kama una tajiri pesa ngapi, lakini umche Mungu, ujaliwe akili ya kutafuta Mungu, ya kupenda watu na kuwapa watu sadaka na kuwa na matendo mema, Mungu atafanikisha njia zako.
But even if you are so wealthy, even if you are so rich, but you fear God, be enabled the understanding to seek God and loving people and giving people alms and doing good works, God will prosper your ways.
Maana anasema tabu ya mikono yako utaila, kila uwazalo Mungu atafanikisha, Mungu atafanikisha.
Because it says, the labor of your hand, you'll enjoy it. Whatever you think about, God will prosper.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Lakini umefanikiwa huku, manoti iko huku na manoti iko huku, mke humuoni kitu.
But you have succeeded. You have the notes this side, notes in this side. You don't value your wife anymore.
Umepata gari, unatia wake wa wengine, ndio unatembea nao bichi, wapi Malindi, wapi.
You've got a car. You are just carrying other people's wives. You are walking with them along in the beach in Malindi.
Huyu wako humuoni kitu.
You don't value your wife anymore.
Hizo biashara kesho zitafilisika,
The business will be bankrupt tomorrow.
utajaa madeni, utasahaulishwa kuregesha returns ya kampuni zako, utafanya kusahaulishwa na huyo Mungu mwenyewe.
You'll be filled with debts. You will be made to forget all the savings. You'll be made to forget by God himself.
Usahau kuregesha hizo returns hizo.
To forget the returns.
Kesho ukitambua ni mabilioni unadaiwa, kampuni inafungwa.
Tomorrow, once you recognize you are dated the billions and billions, the company will be closed.
Inauzwa hiyo kampuni.
The company is sold.
Unafanya kusahaulishwa na Mungu mwenyewe.
You are made to forget by God himself.
Amen.
Amen.
Yaani unafanya kusahaulishwa.
You are made to forget.
Maana una kampuni kweli ina mema yote, lakini humchi Mungu.
Because you have a company truly, it's successful, but you don't fear God.
Unadharau watu,
You are despising people.
unadharau majirani, hutendei watu mema.
You are despising the neighbors. You don't do good to people.
Wa kwanza ni baba na mama na mke au mume.
The first one is the father and the mother, and the husband or the wife.
Wasema hata wakafanyaje waniwezi.
You say, whatever they do, they'll not overcome me.
Unaruka na ndege waenda Ulaya, waenda wapi?
I'll just fly abroad.
Utaruka mpaka usahau mwezi umeisha, mwezi umeisha, hata mwaka umeisha,
You will fly until you forget the whole month. The years have come to an end.
uregeshe returns za serikali.
You don't return.
Utafanya kuwaona hodi hapa wenyewe.
You will see them tomorrow. Hello here.
Ni nini?
What is it?
Bwana wewe una deni hapa la bilioni 15.
You have a debt here. Okay, 15 billion.
Kwa nini?
Why?
Hujaregesha mali ya wenyewe.
You've not returned the revenue.
Unafilisisha kampuni kiserikali.
You are making the company to be bankrupt.
Hela hakuna.
There's no money.
Umezimaliza na ndege huko.
You've just spent it flying overseas.
Sasa lete pesa.
So now, give her the money.
Ulipe kodi.
You pay the tax.
Au kama huna ndege zako tutauza.
If you don't have the tax, we will sell the company too.
Na kampuni tutauza. Wanakuja kweli.
They're coming truly.
Yaani ndege ya milioni inauzwa 500,000.
In fact, it's a million aeroplane. They sell it at 500 shillings.
Utaona hata wale wasio na kazi ya maana
You see, those ones who are not working well, they're buying your aeroplanes
wananunua ndege zako na kampuni zako, maana inauzwa kwa bei ya kutupa, bora wamepata pesa zao.
because they are selling at a very cheap price.
Wewe utajiri wa nyang'anyo unapelekwa kwa wengine.
The riches is taken away and given to other people.
Wale waliokuwa unawadharau wale si kitu,
The ones you used to despise,
wanatolewa kwa vile viti visivyo na maana,
they are taken from the very low class
wanakitoka hicho kiti chako.
and they're brought to your rank.
Ndio Waswahili husema usimdharau mnyonge, aliyekupa wewe kiti ndiye aliyenipa mimi gogo au kumbi nikalie.
That's why the wise say, you should not despise the weak. The one who gave you the chair is the one who gave me a log to sit on.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
kitu tutaomba mchana wa leo, jioni ya leo,
what we'll pray this evening,
Mungu atupe akili ya kumcha yeye, kumtafuta Mungu.
God to give us the understanding to seek him.
Tusomee Zaburi 14 mstari wa 2.
Read for us Psalms 14:2.
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Endelea. Aliwaona kweli.
Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
The Lord looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand and seek God. They are all gone aside. They are all together become filthy. There is none that doeth good, no, not one.
Anasema kutoka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili atafutaye Mungu.
He said from heaven, God observed the human beings, at least to see one with the understanding to seek him.
Akili ya kutafuta Mungu,
The understanding to seek God and doing good
ya kutenda mema, ya kumcha yeye, kusamehe watu, kuachilia anayekukosa.
and fearing him, forgiving people and pardoning whoever wrongs you.
Hiyo ni akili ya Mungu hiyo.
That is the understanding of God.
Amen.
Amen.
Akili ya Mungu inajua hata kama mume ameniacha na njaa asubuhi, lakini Biblia inasema mutii.
The understanding of God knows, even if the husband has forsaken me without food, but the Bible says, obey him.
Amekuja jioni, asubuhi amekukwaza na maneno, lakini mwenye akili ya Mungu anajua huyu ni mume, huyu hadharauliwi, huyu hatukanwi, huyu halipizi kisasi, huyu maana anaitwa kichwa huyu.
He has come in the evening, and in the morning he offended you maybe, but the one with the understanding of God, no, this is a husband. He's not supposed to be despised. He's not insulted. He doesn't revenge because he called the head.
Hata kama amenifedhehesha asubuhi, lakini jioni amekuja,
Even if he dismayed me in the morning, but he has come in the evening, okay,
mimi ni maua, mke ni maua.
I'm just the flower. The wife is a flower.
Amekuja jioni, akili inajua huyu ni mume, nastahili kuwekewa maji ya kuoga na kusongewa kaugali,
Whether he has come in the evening, the understanding, no, this is a husband, is supposed to be given the water to shower and be given some ugali too.
lakini mke ukilipiza kisasi, haleluya,
But a wife who revenge, hallelujah,
hiyo si akili.
that's not the understanding.
Amen.
Amen.
Mke wa kudharau mume,
A wife who despises their husband.
Hiyo si akili.
That's not the understanding.
Ana akili ya Mungu inasema, enyi wake tiini waume zenu, maana ni kichwa.
Because the understanding of God says, you wives obey your husbands. Because the head, hallelujah.
Haleluya! Kichwa hakitukanwi, hakidharauliwi.
The head is not insulted. It's not despised.
Tena anasema katika waraka wa Petro, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima, maana ni chombo kidhaifu, ni rahisi kukwazika, ni rahisi kukata tamaa.
And again he says in the book of Peter, you men, you should live with your wives with your wisdom and giving the wife the respect, because it's a weak vessel. It's easy to be offended. It's easy to give up.
Hata huna kitu mfukoni, amekuuliza, je, baba fulani waenda, watu watakulaje hapa?
If I don't have something in the pocket, she has asked, you're going away. What will people eat here?
Utafute la kujibu la kumtia moyo, usimwambie usinisumbue.
You don't. You look for something to strengthen them. Don't tell her, don't disturb me.
Akili ya Mungu inajua huyu aliambiwa ni mtu mnyonge huyu.
The understanding of God knows this one was called a weak vessel.
Huna kitu, mjibu kama mtoto mdogo, pole, ongoi, oh, hakuna kitu,
You don't have anything truly. Just answer and respond to her like a young child.
ngoje nitaleta.
Okay, wait, I'll bring something.
Sasa ile amani yake ile, ile amani yake ile, ile amani yake ile, hizo ndio baraka za mume.
Her peace, her peace, her peace. That is the blessing of God.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ile amani yake ile, maana anasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima, na
Her peace. Because he says, you men live with your wife the wisdom and giving the wife the respect like a weak vessel. That's when you inherit life, and your prayers, your prayers will not be stopped.
maombi yenu hayatazuiliwa. Heshima, mtu unayemheshimu amekuuliza umechelewa wapi, na ni bosi kazini, utamjibuje wewe?
The respect. When you respect, she asks you, where are you letting? Is the boss at work? How will you respond to him?
Bosi ambaye amekuajiri ndiye tegemeo lako.
The one that has employed you. That's the one you depend on.
Utamwambia ah, pole saa, kuna foleni ya magari.
You tell him, okay, sorry, sir. There's a queue of vehicles there.
Oh, humwambii wewe wanitakia nini kwani?
You don't tell me, what do you want from me?
Hujui siku hizi foleni magari yamejaa?
Don't you know that the convoy is so long outside there?
Waniuliza nimechelewa wapi?
You're asking me where I late from.
Mimi kwani ni mwanamke kama wewe? Mimi ndimi nikuulize wewe, nikuulize.
Am I a wife? I'm the one to ask you.
Wewe ni ubavu wake bwana.
You're the ribmate.
Ameuliza umechelewa wapi?
She has just asked you, where did you delay in?
Mwelezee vizuri.
Just share to her politely.
Vita vyatoka wapi?
Where is the war coming from?
Pilipili huku na kuashia nini?
The pepper that you never ate, why is it etching you?
Kwani wanaona mimi nimetembea wapi? Si mimi nimekuja ndume, unaniuliza nimechelewa wapi wewe?
I'm a man, why are you asking me such a questions?
Tena wataka kula.
In fact, you want to eat again. No.
Anasema enyi wake, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima, maana ni chombo kinyonge.
He says, you men, live with your wife wisely and giving honor to the wife because she is a weak vessel.
Ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu hayatazuiliwa.
And that's when you'll be the inheritance of the life, and your prayers will not be stopped.
Una mipango mingi mingi, nifanye biashara hii na niende Dubai, unaipanga ili ifanikiwe.
You have so many plans. We do this business, and I go to Dubai. You are planning everything. For them to succeed, honor the weak vessel.
Heshimu huyu mtu mnyonge. Lakini watu watia huzuni mtu mke.
But you are putting sorrows to this person.
Wataka tusome hapa waraka wa Petro wa kwanza 3:7.
You want us to read that? 1 Peter 3:7.
Tumuombeni Mungu jioni ya leo atupe akili ya kutafuta Mungu,
Let's pray to God this evening to give us the understanding to seek God,
akili ya kutafuta Mungu kwa kumcha yeye,
the understanding to seek for God through worshiping Him.
kama missionary alivyomcha, kama Ibrahim alivyomcha.
As missionary worshipped Him, as Abraham feared Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza 3:7.
Read for us. 1 Peter 3:7.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered.
Amen.
Amen.
Anasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili
He says, you husbands, dwell with your wife according to the knowledge,
na kumpa mke heshima
and giving the wife the honor
kama chombo kisicho na nguvu,
as a weak vessel.
ndipo mtakuwa warithi wa uzima
That's when you'll be the heirs of the life, and your prayers will not be hindered.
na maombi yenu hayatazuiliwa. Ndio weza kuona mtu ameinuka, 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 hata kila mtu aseme ah, Rimba ana heri kubwa.
That's why you can see someone is so successful until everybody says Rimba is blessed.
Lakini akishainuka mke si kitu,
But once he goes up, the husband is not anything.
ana wengine wa porini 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 porini.
He has others in the bush.
Mke anayajua hayo yote, anaumia roho, mimi kufanywa hivi
The wife knows all that. She's suffering in her heart. All this to be done to me.
baada ya tabu zote mimi tulizokula na baba huyu, kujinyima kote, kulala njaa kote, leo mimi natendewa haya.
After all the trouble that I shared with this man, denying ourselves and sleeping without food. Today, all this is done to me.
Mungu niokoe.
God save me.
Kilio cha mtu mnyonge Mungu anakisikia haraka.
The cry of a weak person, God hears very fast.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakuuliza, ndugu, nimekufanikisha, watesa mnyonge wewe?
God will ask your brother, I've made you successful. Now you are persecuting the weak.
Tuona digidigi unadidimia vu.
You see yourself sinking and coming down.
Kesho watafanya kutafuta hapa palikuwa pa fulani hapa.
Tomorrow they'll say, this place belongs to so and so.
Mnaona hii mijengo hii Ilikuwa kampuni ya Mr.
You see all these constructions here?
Rimba hii.
Was Rimba's company.
Sasa ilikuweje?
So what happened? Okay.
Alikuja akawa anakosa kulipa kodi la serikali.
He failed to pay the tax of the government.
Vitu vyote vikanadiwa, mali yote ikauzwa.
All the things were auctioned. All the wealth was auctioned.
Sasa yuko wapi?
Now is he nowadays?
Mnaona hata nyumba zake zote ameuza. Nimeona pale.
Do you see even his house, he sold them.
Umeona ile nyumba ya udongo pale?
You see that muddy house there?
Ndio yake sasa.
That is his house now. Okay.
Watu watasema amerogwa.
People say he has been bewitched.
Uchawi mkubwa kutoheshimu mke, na uchawi mkubwa kutotii mume.
The greatest witch is not respecting your wife. And the greatest witch is not obeying your husband.
Lakini mwenye akili, hata kama shida zimemjia, silaha yake ni maombi.
But one with understanding, even if the problems come, the weapon is prayer.
Haleluya.
Hallelujah.
Walio na akili ya kutafuta Mungu, anapofikia kwa shida hanunguniki.
Those with the understanding to seek God, when he gets to problems, he doesn't murmur.
Kunungunika na kutenda yasiyofaa, hiyo si akili.
Murmuring and doing very unworthy things are not godly.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliye na akili ya kutafuta Mungu, anapofika kwa jambo gumu,
The one with understanding to seek God, when he gets something so difficult, the Bible says, this poor man cried, the Lord, and the Lord heard his cry.
kinasema chuo, masikini huyu aliita Bwana, Mungu akasikia kilio chake. Mtu mwenye akili anatumia maombi.
The one with understanding uses prayers.
Amefika kwa upungufu, anatumia maombi, halaumu watu.
He has got to deficiency, he's using the prayer, it's not blaming people.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Halaumu mtu, anakumtegemea Mungu,
He doesn't blame anyone. He depends on God.
hajisumbui kwa akili zake.
He doesn't trouble himself.
Najua Bwana atakapotaka anipe mema yale atanipa.
He knows the Lord, when he wants to give me those good things, he'll truly give me.
Hana haraka.
He's not in a hurry.
Mwenye akili ya kutafuta Mungu hana haraka, anaamini ya kwamba Mungu anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
The one with understanding to seek God does not hurry. Believe that God says, those who wait for the Lord will get new strength.
Sikunung'unika, sikulaumu.
Not murmuring, not blaming.
Ana akili.
He has the understanding.
Akili ya Mungu inajua kupenda watu.
The understanding of God knows loving people.
Mwenye akili ya Mungu anajua kusamehe wengine.
The one with the understanding of God knows forgiving the other.
Mwenye akili ya Mungu anajua kuna kutolea Mungu zaka na shukurani.
The one with the understanding of God knows there's giving alms and tithe to God.
Mwenye akili ya Mungu, haleluya, inajua zinaa ni dhambi.
The one with the understanding of God, hallelujah, knows fornication is sin.
Ana akili ya Mungu, tafuta Mungu.
You have the understanding of God. This one is seeking for God.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Mwenye akili ya Mungu anajua Mungu anasema
The one with the understanding of God knows God says
wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
you should give people things and will also be given.
Mwenye akili ya Mungu anajua hili.
The one with the understanding of God knows this.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye akili ya Mungu anajua Mungu anasema leteni zaka kamili ghalani,
The one with the understanding of God knows God says you should bring full tithe
mtendee watu wote mema, hasa jamii waaminio, jamii ya waamini.
and do good to all people, especially the believing family.
Hahukumu mtu.
He doesn't judge anyone.
Hiyo ni akili ya Mungu.
That is the understanding of God.
Haleluya. Hata uwe mdogo namna gani, lakini ukijaliwa akili ya Mungu, akili ya kutafuta Mungu,
Hallelujah. For you to be very young, but to enable the understanding of God, the understanding to seek God, blessedness will be upon you.
heri itakuwa kwako. Ndio tuko hapa sisi, kila mmoja anapenda mji huu, maana kulikuwa na mtu mwenye akili, missionary na mama mwanzilishi, akili ya Mungu.
That's why you are here. Everybody loved this home because one with understanding was here, missionary and the founder mother. The understanding of God.
Wakaacha watoto wasisome mwaka mzima, ile kitu kidogo alichonacho, angawa wahubiri waende injili na kulisha watu wa Mungu.
They forsook their children without going to school. The little they had, and the preachers to go out for the gospel and feeding the people of God.
Ndio heri hii yetu iko hapa.
That's why all this blessedness is here.
Makofi kwa Mungu wetu.
Claps.
Maana kulikuwa na mtu mwenye akili ya kutafuta Mungu.
Because we had one with understanding to seek God.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mwataka mbadilishe maneno haya, mko na mbio.
Today you want to change things. You are so much in a hurry.
Oh, mimi nastahili kuwa na nyumba, mimi mtu kama mimi, mimi mtu kama mimi.
You know me, I deserve to have a house. Such a man like me.
Yeye hakuwa na mbio hizo.
Okay. He was not in a hurry.
Hata nyumba yake tumeibadilisha juzi tu, ile ilikuwa ni udongo mtupu, tukafanya kubomolewa na kutoa matofali humo ndani.
In fact, we just renovated his house the other day. It was broken and constructed with the blocks.
Nikiona hivi mimi mwana kutoka miaka hiyo ya 50 na
From those years in 1950s,
miaka hii ya mwisho mwisho ndio tunaibadilisha ile.
we've just changed the house recently.
Ndio juzi inawekwa mareba.
That's why the other time we were putting the
Wewe unasema mimi nastahili ghorofa,
full windows. You say I deserve a story building.
mtu kama mimi.
Such a man like me.
Hiyo si akili.
That's not the understanding.
Mtu mwenye akili haendi mbio mbio,
One with the understanding doesn't make haste.
anatumia silaha yake ni kumuomba Mungu.
He's using the weapon of a prayer.
Masikini huyu aliita Bwana, Bwana akasikia kilio chake.
This poor man cried the Lord, and the Lord heard his prayer.
Sijisumbue kwa neno lolote ila kwa kusali na kuomba pamoja na mtu mwenye akili ya Mungu anajua hilo.
We should not trouble ourselves in anything, but in prayer and supplication together with thanksgiving. One with the understanding of God knows that he doesn't murmur against anyone.
Hanung'uniki mtu, anaomba jambo alafu anamngojea Bwana.
He's praying for something and wait for the Lord.
Bwana ndiye amenipa watoto na anajua wanataka kusoma, wamefukuzwa ni wiki moja tu.
It's the Lord who has given me the children, and he knows they're supposed to go to school. They've been chased out of school for 1 week.
Unasema Mungu gani huyu?
You say, which type of God is this?
Na ni Mungu gani huyu?
Which type of God is this?
Oh, kwani wewe watoto wako hawezi kufukuzwa angalau wiki moja kwa nyumbani?
Okay. So are your children not supposed to be chased out of school because school fees?
Unanung'unika na kulaumu.
You are murmuring and blaming.
Kunung'unika na kulaumu, hiyo si akili ya Mungu.
Murmuring and blaming, that's not the understanding of God.
Lakini kuamini Mungu, aliyenipa watoto ni Mungu na anajua anataka kusoma.
But believing in God, the one who gave me children is God. And he knows they are supposed to go to school.
Bwana, wewe ndio unipa watoto, na wewe ulisema mtu asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni mwovu hata kuliko mtu asiyeamini.
The Lord, you gave me the children. And you said, the one who is not able to keep his household is so evil more than that who doesn't believe.
Nifanyie mlango wa karo, watoto wasije wakaingia dhambini.
Make a way for me. Let the children get to sin.
Mwenye akili ya Mungu hanung'uniki mtu, anaomba na kutulia.
The one with understanding of God doesn't murmur against anyone. He prays and settles down.
Utaona kesho mlango wao.
You'll see tomorrow a door being opened for him.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumalize hapo Zaburi, somea hapo hapo.
Let's finish up with the book of Psalms.
Ndio Mungu kutoka juu anaangalia ni nani mwenye akili atafutaye Mungu.
That's why God from above is observing. Where is one with understanding who is seeking for God?
Kutafuta Mungu kivipi?
How do you seek God?
Kwa kumcha yeye, kwa kutabika kwa mikono yako, kama Kornelio na kama Dorkasi na kama Yusufu, akajaliwa akili ya kukataa dhambi.
Through worshiping him. Through the labor of your hand. Like Cornelius and Dorcas and Joseph. He was enabled the understanding to forsake sin.
Hata mke wa mfalme amemfungia kwa rumu, akamwachia koti,
In fact, the king's wife had locked him in a chamber and took off the coat for her and ran away.
akakimbia. Akili hiyo.
The understanding.
Pingeni shetani naye atatoroka.
Oppose the devil and he'll run away.
Haleluya!
Hallelujah.
We dhambi ikija waingia ndani.
When the sin comes, you commit.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo si akili ya Mungu.
That's not the understanding of God.
Tusomee
Toka mbinguni,
hiyo 14 mstari wa 2 Zaburi.
Psalms 14:2-3.
toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
The Lord looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand and seek God. They are all gone aside. They are all together become filthy. There is none that doeth good, no, not one.
Wameoza wote, wamejaa manunguniko na malaumu na kukataa wake zao na uchungu na wandugu na kutosamehe na kutoachilia.
They are all filthy. They are filled with murmuring and blaming and forsaking their wives and bitterness against their brothers and not forgiving and not pardoning.
Kote huko ni kuoza huko.
That is rotting.
Wanasema siku hizi usitoe tena zaka, maana haziendi kwa Mungu.
They say nowadays, okay, should not give tithe anymore because they don't go to God.
Kote huko ni kuoza huko.
All that is rotting.
Amchaye Mungu, mwenye akili amchaye Mungu anasema kuna nini, kuna nini, mimi zaka yangu ndio hiyo,
Whoever fears God, the one with understanding who fears God, says, however it is, this is my tithe.
najua nimetolea Mungu.
Provided I've given to God.
Akae kwa kuoza huko.
He doesn't live in rotting.
Haleluya, amen kabisa.
Hallelujah. Amen. Truly.
Yeye anadumu kutenda mema.
He's dwelling in doing good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wandugu wameshika akili ya Mungu,
The brothers who are held the understanding of God this side.
hamalizi wiki ameangusha hapa viazi vingi, mara makabeji.
After 1 week, they bring bags of potatoes here, at times cabbages.
Kanisa moja iko hapa Nairobi hapa, sitaki kuwatajia, mtawatia fitina, maana ninyi ngara nyinyi msiwe wajinga.
One church in Nairobi here. I'll not mention to you because you'll conspire.
Najua mwajua kupiga simu hapa hapa Nairobi.
I know you know how to make a call.
Hata sasa hivi tunakula viazi vingi vingi hapa.
Even now you are eating the potatoes, a lot of potato here.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi waleta gunia 30,
The other time they brought 30 bags of potatoes for the workers to be given.
wafanyakazi wagawanyiwe. Haya,
Okay?
Mara wameleta, hawana ploti ya kanisa.
At times they brought, they don't have a plot of the church.
Juzi ukatokea mtaifa, hata simu miracle, akatuma sanduku kubwa, suti 8,
The other time, a Gentile came. It's not a miracle member, and brought a very big box full of 8 suits.
kila suti na tai na shati.
Every suit with a shirt and a tie.
Suti ambayo 5,000 ni chache kuinunua,
A suit that is more than 5,000 shillings.
brand new, na suruale nazo, kila suruale na shati yake sijui 11.
A very new suit with the trousers and the shirts too. I don't 11 of them.
Mtaifa akasema wapelekee ile kanisa, akatuma bodaboda, pelekeni kanisa ile wauze wanunue uwanja.
This is so Gentile and said you should take to those. He sent a motorbike, take to that church there. Let them sell and buy the land. Okay?
Mhubiri akapiga simu akasema nimeona ishara hapa.
The preacher called me. He said, I've seen a sign here.
Mwingine naye akatumwa na Mungu, maana wana akili ya kutenda mema kwa wandugu na wadada.
One also was sent by God. Because they have the understanding to do good to the brothers and sisters.
Wewe waenda huko kwenye vitu,
You are going to place with good things.
waenda huko kwenye vitu huko kumejaa vitunguu.
You are going to places with things. You are filled with onions.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, mtumishi wa Mungu atoe sadaka hapa ikanunue vitunguu Mombasa, na mko kwenye vitunguu huko.
Now the servant of God to give the alms to buy the onions. And you are out there where the onions are found.
Hata ukasema mimi naenda Mariakani, hata kama hamuna kitu, vitunguu mnacho leteni, utapewa magunia tena wayatie kwa basi, tena walipie wenyewe tikiti.
Even if you say, go to Mariakani, even if you don't have anything, but you have the onions, bring them. The bags will brought. And again you pack them in the bus. And again they pay for the transport.
Unakuja hapo unaangusha kiti hiki.
You come and bring them down in gate.
Lakini kwa sababu shetani amekunyang'anya akili ya Mungu ya kumtafuta, unawaangalia wasema wao kwa wahubiria hawana kitu,
But because the devil has denied you the understanding of God to seek God, you look at them and see, even if I preach with these ones here,
wataka wakuonyeshe mifuko yao
do you want them to show you their pockets?
na wakuonyeshe yale mashimo yao waliochimba wakaficha hela pale,
And for them to show you the hole they are hiding their cash.
wamezikalia chini ya vitanda, wamefuka mashimo.
They are seated in them under the beds.
Nataka mtu apendaye watu ndiye zitafunguliwa hapo,
They want one who loves people for the halls to be opened up.
si yule ajipendaye yeye mwenyewe peke yake.
Not that one who loves himself.
Amen.
Amen.
Hata wewe utajihubiri, wewe utafanya kufunguliwa kidogo sasa, lakini ukapenda wengine nao wale wanywe, utafunguliwa lango kubwa, lango kubwa litafunguliwa.
In fact, we pray, you preach about yourself, but should you love others too to eat and be filled? A very big door will open. A very big door will be open.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umehesabu wengine bora, umehesabu wengine bora.
Because you've esteemed others better. You've esteemed others better.
Mwingine akaleta akapeleka kanisa hiyo hiyo tena sanduku la viatu pea nyingi, naye akasema uzeni mnunue plot.
One took the same church, a very big box of shoes. And again he said, sell and buy the plot.
Na tuliombea mwaka jana
And we pray for them the other year.
tulikuwa tunawaambia fungeni hiyo kanisa, maana mmeshindwa kulipa kodi.
They were told to stop, to lock the church because they are defeated to pay the rent.
Wakasema nani? Nani ameshindwa?
Who has been defeated?
Kama mmoja ameshindwa ni yeye, sisi tutalipa.
If one has been defeated, it's him, not us.
Ikiwa Mungu ametuma hata mtaifa asiyejua Mungu, ni kuonyesha mlango umefunguliwa wa plot, maana wanafundishwa akili ya kutafuta Mungu.
If God has sent even a Gentile who doesn't know God, showing that the door for the plot has been opened, because they are taught the understanding to seek God.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Huyu mhubiri anawabariki hao ndugu, maana kuelekeza watu kwa Mungu ni kuwabariki.
This preacher is blessing these brothers because guiding people to God is blessing them.
Biblia inasema barikini wala msilani.
The Bible says you should bless, you should not curse.
Unapotoa watu kwa Mungu
When you get people out of God, you are cursing them.
unawalani. Amen,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Unatoa watu kwa Mungu, haya unalani watu, na Biblia inasema barikini wala msilani.
You are getting people out of God. You are cursing them. And the Bible says you should bless, not curse.
Tumuombeni Mungu atujalie akili ya Mungu ya kumtafuta yeye.
We should pray to God to enable us the understanding to seek him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe watu wa kubariki watu, si kulani watu, kuwapa watu sadaka njema.
We should people who bless others, not cursing people, giving people good alms.
Ndipo na sisi nasi Mungu atatupa, atatupa, atatupa.
That's when us too, God will give us and give us and give us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Anasema Mungu, kutoka juu mimi nachungulia nione ni nani mwenye akili amtafutaye Mungu, lakini wote wameoza.
He says, God, from heaven I'm observing. Down on earth, who's that one with the understanding to see God? But all are rotten.
Yule ameacha mkewe anawa nje, na yule ameacha mumewe anawa nje, na yule naye ameacha kuheshimu wazazi.
That one has forsaken his wife. And that one has forsaken her husband. And that one too is no longer obeying the parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kazi ya kuni hapa Mgoya.
There's a work here for firewood at Mgoya.
Tuna vijana wanashinda humu humu humu, na hao ndio wa kwanza wanataka kazi, waombewe wapate kazi.
We have the boys who are staying just inside here. And they're the first people who want to be prayed for to get good jobs.
Haleluya.
Hallelujah.
Akili angaa ya kwenda angaa na kushiriki kazi hawana.
The understanding to go and partake in the work, they don't have.
Kuni ziko pale pale.
The firewood is there.
Nataka wamama waje wakate, msishinde humu nyumbani humu humu.
It wants the ladies to come and cut down.
You should not just stay at home and blaming your husbands.
na kulaumu waume zenu. Njooni mshinde kazini, pana mapanga yenu pa.
Come and stay here working their blessings there.
Mkate kuni kusaidia mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu kazi.
Come and cut the fire and help the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Leo hata lori ikija haina pa kuweka,
Today, even the lorry comes, there's no space.
lakini tukashinda hapa, unakata kuni, hata hiyo njaa nyumbani mwako itaondoka.
But should we stay here and cutting, piecing, even the hunger at your home will go away.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kwa kukosa akili, na ni shetani amenyang'anya watu wa Mungu akili.
But because of lack of understanding, and it is the devil who has denied the people of God the understanding.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil will be defeated in the name of Jesus.
Maana watu wa Mungu jioni ya leo, walio hapa na walio nje, wanaenda kupata akili ya Mungu ya kumtafuta yeye, ya kumcha yeye, ya kutaabika kwa kazi ya mikono yao.
These people of God this evening, those who are here and those who are outside, are going to get the understanding of God and seek Him, to fear Him, and to labor because of the hands, because we are called to inherit good.
Maana tulicho turithi mema, na shetani hawezi kutunyang'anya akili.
And the devil cannot take away from us the understanding that is in missionary and the founder mother.
Akili iliyokuwa ndani ya missionary na mama mwanzilishi, tulipendwa, na leo yuko atupendaye mtumishi wa Mungu.
We were loved. And today, the servant of God loves us too.
Haleluya!
Hallelujah.
Akili hiyo tupewe, na tulikuwa nayo kwanza, tukapenda, ndio tuna baraka hizi hizi.
We should be given that understanding. And we heard it at first. And we loved. That's why you saw all these blessings.
Lakini tukiacha akili ya Mungu
But should we forsake the understanding of God, we'll perish truly.
itatupotea hizi. Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Asante Baba Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Unaona ndugu hawa Bwana, ulianza vyema nao ukadhihirika maishani mwao mwanzo wa wokovu wako Baba, mwanzo wa wokovu wao uliwapa akili, lakini shetani amewanyang'anya akili ya kutafuta wewe. Leo wamejaa manunguniko na malaumu na hofu. Bwana, samehe watu wako, ukawaregeshea akili na kuwapa akili ya kutafuta wewe, maana akili yako Mungu inajua kusamehe, inajua kuachilia, inajua kuhesabu wengine bora. Akili yako haijivuni, akili yako inakataa mabaya. Asante Baba, ninaamini Mungu wa missionary, Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako ulituita turithi mema, uliita tuwe na amani. Angalia shetani amenyang'anya ndugu hao walio hapa, hata walio nje. Amefanikiwa ndugu yule, amejaa kudharau mke, asijue Mungu anasema heshimu mke. Amenyang'anywa akili ya kukucha wewe. Regeshea watu wako Baba akili yako Mungu, maana mwenye akili yako Mungu anakukucha wewe. Asante Baba kutimiza hilo, kuwapa kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa maskini, akili ya kukucha wewe, akili ya kutafuta wewe, si ya kutenda dhambi, si ya kulipiza kisasi, ili mema yaliyo ndani ya maisha yao na biashara kubwa walizonazo zipate kufanikiwa. Asante kwa kuregeshea watu wako akili ya kutenda mema, ya kutafuta wewe, waache kusikiliza uongo na maneno ya uzushi. Asante Baba kutimiza kutenda. Hebu ndugu mpendwa, mpendwa na Bwana Yesu, angalia, rudi nyuma.
Dear brother, who is most loved by Jesus, look now, come back.
Uliona baraka, ukaona kufanikiwa, si bure.
You saw blessings and you saw success. It's not in vain.
Ulikuwa na akili ya Mungu, ulikuwa umepewa akili ya kutafuta Mungu.
You heard the understanding of God. You are given the understanding to seek God.
Unakusamehe, unakuachilia, unakulipiza kisasi, unapenda wa nyumbani mwako, unaheshimu wazazi, unapinga dhambi, unatolea Mungu.
You are forgiving. There was pardoning. You never used to revenge. You loved your homestead people. You respect your parents. You're opposing sin. You are giving to God.
Lakini uangalia leo umejaa kilio, maana umeacha akili ya Mungu.
But look now, today you are crying because you've forsaken the understanding of God.
Umenyang'anywa akili ya Mungu, ile akili iliyokuongoza kutumikia Mungu, umerudi kuhukumu.
You've been denied the understanding of God. The understanding that guided you to serve God. You are judging now.
Mwanadamu mwenzako amekosa,
A human being is wrong.
unahukumu.
You are judging.
Hujui hivyo unaacha Mungu.
You don't know that you are forsaking God.
Je, Mungu atakupendelea?
Will God favor you?
Wakataa la Mungu kwa sababu jirani amekosea.
You are forsaking the word of God because your neighbor has wronged you.
Hiyo si akili ya Mungu.
That's not the understanding of God.
Akili ya Mungu inasamehe, inaachilia, haihesabu ubaya, inasamehe wa nyumbani na jirani.
The understanding of God forgives, is pardoning. It doesn't count evil. It forgives those in your home, the neighbors.
Tumuombeni Mungu jioni ya leo, mwambie Bwana Yesu, ulinibariki nikaona mema, maana nilikuwa na akili ya kutafuta wewe, lakini shetani ameninyang'anya.
We pray to God this evening and tell the Lord Jesus, you blessed me. I saw good things because I had the understanding to seek you. But the devil has denied me.
Mwambie Bwana, niregeshe akili itokayo kwako ya kutafuta wewe, ya kupenda wa nyumbani mwangu, ya kuheshimu mke wangu, ya kuheshimu wazazi.
Tell the Lord, restore in me the understanding that's come from you to seek you, to love my people and obey my wife and obey the parents.
Akili hiyo ya kutafuta wewe Bwana uniumbie, ili
That understanding to seek you, God created me so that
Nisiwe hasara katika wokovu.
I should not end up in vain in salvation.
Hebu tuombe hivyo tumekuja.
So let's pray to God.
Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako. Umeona ndugu hawa Baba, ulionekana maishani mwao ukiwabariki, ukiwaponya, maana walikuwa na akili ya Mungu ya kutubu dhambi na kuacha. Leo wamerudi kuona aibu kutubu dhambi zao. Akili ya Mungu inajua neno linasema, ungameni ninyi kwa ninyi na kuombeana. Jalia Baba wasichana kwa wavulana akili itokayo kwako ya kuheshimu wazazi, ya kutii wazazi, ili wasiwe kanisani kwa hasara. Baba, sante mfalme wa mbingu na nchi, tujalie Baba akili ya kutafuta wewe, maana wewe uko juu unatafuta chini ya jua. Mwenye akili ya kutafutaye wewe ili uonekane kwako Baba. Regeshea watu wako akili ya kutafuta wewe Mungu, kama ulivyompa akili Kornelio, kama ulivyompa akili Yusufu, kama ulivyompa akili Dorcas. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, asante Mungu wa missionary. Naamini Baba unaenda kutupa akili ya kutafuta wewe. Ugomvi, vita, matukano, hiyo si akili. Ni asante Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ni asante. Asante Baba, turegeshe akili ile ya kwanza ya kutafuta wewe, maana tulianza na akili, lakini shetani amenyang'anya akili ya kutafuta wewe Baba. Tujalie akili itokayo kwako ya kutafuta wewe Mungu wa missionary, ya kutafuta wewe Mungu wa mama mwanzilishi. Asante Baba wa mbinguni, ni asante Mungu wa missionary, ulidhihirika kwetu, tulifunzwa akili tukashika. Ni asante Baba wa mbinguni, ni asante Mungu wa mwanzilishi. Akili inajua kusamehe dhambi, akili inajua kuachilia Baba. Asante Baba wa mbinguni, ni asante kwa akili. Wakubwa kwa wadogo, waombea akili ya kukucha wewe Baba, ya kukucha wewe Baba, akikucha wewe Baba, ya kukucha wewe Baba, ya kukucha wewe Baba, Mungu wa mwanzilishi. Ni asante, ninakushukuru Mungu wa missionary. Jalia kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, akili ya kukucha wewe Baba. Mke kwa mume wapewe akili ya kukucha wewe Bwana, mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante akili Bwana ya kukucha wewe, kucha wewe Bwana Yesu, kwa jina lako tukufu. Ni asante Bwana Yesu. Jalie kila mmoja aliye hapa na aliye nje akili ya kutafuta wewe, akili ya kutafuta wewe, maana wewe waangalia kutoka juu mbinguni, mwenye akili ya kutafutaye akuchaye wewe, ili umpe heri maishani. Sante kutupa akili, sante kutupa akili ya kukucha wewe, kwa jina lako takatifu, kwa jina lako takatifu. Sante kwa akili, sante kwa kutupa akili ya kukutafuta wewe, ya kukutafuta wewe. Sante na kushukuru kutenda, sante na kushukuru kutimiza, sante na kushukuru kutenda. Bwana Yesu, tunakushukuru Baba wa mbinguni. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Asante mchungaji mwema, nakushukuru. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, asante. Tunakutukuza Baba, asante kwa akili ya kukutafuta wewe kama Dorcas. Asante. Amen.
Haleluya. Amen. Anasema kutoka juu mbinguni Mungu anachungulia duniani aone ni nani mwenye akili atakaye,
It says from up in heaven, God is observing the earth to see one with the understanding to seek him.
mwenye akili ya kujua la Mungu lasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
The one with the understanding to know, God says, whoever hides his sins will not prosper.
Mwenye akili ya kukataa aibu,
The one with the understanding to reject,
hata kama ameanguka mabayani hafichi, anasema ile kweli.
even if he has got into evil, he shares.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni akili nayo,
That is the understanding too.
na huko ndio kumcha Mungu.
And that is the meaning of fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yote Mungu anatupa kwa maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
All that God is giving us by the prayers of the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu, is just here together with us.
Yuko hapa na sisi. Sisi ndio tumutunze, tumulee, nguvu za mwili zije.
We are the ones to keep him up, to care him all the physical strength to come.
Na mnaenda huko kwenye mayai, kwenye vitu, kwenye nini,
When you go to places, the eggs and all the things, you should bring to him.
mumuletee jamani. Mwatoka huko mwaja nini?
You come off from outside there at least to come without anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona mna hukumu?
Why are you judging?
Mbona mna chuki?
Why do you have hatred?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini naamini kutoka leo tumepata akili.
But I believe from today, we've got the understanding.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Pastor Mangale atufungie ibada kwa maombi.
And Pastor Mangale to close the service with a word of prayer.
Baba wa mbinguni, nashukuru Mungu wa mwanzilishi liye ndani ya mtumishi wako Bwana kwa jioni njema Baba, kumtumia msaidizi wa mtumishi wako Bwana vya ajabu, kwa maana Mungu umetuona Bwana ni siku nyingi Mungu Baba hatukupendezi, maana hatuna akili ya kutafuta wewe Mungu wetu. Ndio maana umetuma hili neno kwa ujasiri wote Baba. Nashukuru kwa huo ujumbe wa pekee wa jioni ya leo, maana umetuona Baba tumekosa akili ya kutafuta wewe Mungu. Ndio maana Baba hatuna hayo mema, hatuna hizo baraka ambazo Mungu ulituahidia. Baba, asante kwa jioni njema, maana umemwagia kanisa lako akili ya kutafuta wewe. Naamini Mungu Baba umetuponya kosa akili ya kutafuta wewe Mungu wa mwanzilishi. Asante Baba kwa jioni njema. Naomba yeye Mungu wa mwanzilishi Baba, funika kanisa lako kwa utukufu wako, na nyumba mama yetu mwanzilishi Baba, naomba ukaifinike na utukufu wako, na mtumishi wako Baba uliyeanza kazi njema ya uponyaji katika mwili wake Baba, katimize huo uponyaji Mwokozi. Asante mwana wa Mungu, maana umetenda na umetimiza Baba, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Asante Bwana Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote. Amen.